Azam Media Limited imetanua uwekezaji wake na kufikisha kiwango hicho cha fedha cha bilioni 225.6 kwa mkataba wa miaka 10 ijayo. Hiki si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa cha pesa. Na hatukusema tumeweka tu kwa sababu tumesema tuweke kwa maana hiyo. Rais amejaribu kutoa kuelezea kwa kirefu kiasi gani hicho kiwango cha pesa kitaweza kutumika. Lakini sisi tunadhani kwamba sasa hivi baada ya hii miaka 8 na hali nzima ilivyoonyesha ya soka letu nchini, tunadhani hiki ni kiwango ambacho thamani ya ligi yetu inatimia. Na ndio maana tumefikiria kwamba wakati umefika kuweza kuweka thamani halisi ya mpira wa nchi yetu ambao utaweza kulinyanyua soka letu kwa kiwango kinachostahili. Hatuna shaka kiasi hiki cha uwekezaji kitatupa nafasi ya kuendeleza jitihada zetu za kuimarisha vilabu vyetu na kuongeza ushindani utakaowezesha kuifanya ligi yetu kuwa miongoni mwa ligi tatu bora barani Afrika. Hatutaki kuwa katika nafasi ambayo umeizungumza ya 8. Matarajio yetu kwamba tutakapomaliza hiyo miaka 10, ligi yetu itakuwa inazungumzwa sana. Wachezaji wetu watakuwa wamepata wigo mkubwa. Na tunataka kuanza kuonekana wachezaji wetu sasa wasiwe tena ni mmoja mmoja. Kuna Samatta tu ambaye yupo Europe peke yake na wengine wengine wako hapo. Hapana, tunataka tuonekane kawaida, na tuna uhakika kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tukiweza kitatimiza azma hii ambayo tumejiwekea. Sasa nichukue fursa kuainisha maeneo muhimu ambayo kama Azam Media Limited tunalenga katika kuhakikisha dhamira yetu ya kufanikisha mpango huu mkubwa na kuweka soka letu katika kiwango kikubwa. Kwanza kabisa ni mgawanyo wa mapato. Kwa kuzingatia umuhimu wa ushindani na thamani ya soka, tumekubaliana kwamba 67% ya fedha hii ambayo tumeitangaza leo itakuwa malipo ya kila msimu katika mkataba huu kwa vilabu, moja kwa moja kwa timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo 67% ya kiwango hiki cha pesa ambacho tumekieleza kitapewa vilabu ambavyo vinashiriki katika ligi kuu. Kwa mfano, katika msimu wa mwaka 2021-2022, Azam Media Limited itatoa shilingi bilioni 12, huku kilabu zikipata shilingi bilioni 8. Na sehemu ya fedha zitakazosalia zitasaidia maendeleo ya soka, TFF na bodi ya ligi kuu, yani TPLB. Fedha hizo zitakuwa zikiongezeka msimu hadi msimu. Katika msimu wa mwaka 2022-2023, fedha zitakazotolewa ni shilingi bilioni 13.2, huku timu zikipata shilingi bilioni 8.8. Kwa hiyo mtaona kwamba kwa kweli mipango ipo hii kuhakikisha kwamba kwanza vilabu vipo katika hali nzuri na vile vile ushindani unazidi kuimarika jinsi msimu hadi msimu. Kwa hiyo katika kipindi chote cha miaka 10 tutahakikisha kwamba kunakuwa na hatua zinazoonekana za maendeleo dhahiri za kuhakikisha kwamba ligi inaimarika, mashindano yanaendelea na vilabu vinakuwa bora zaidi. Ili kuifanya ligi iwe ya ushindani mkubwa, Azam Media Limited imeweka bonus kwa kila nafasi ya msimamo wa ligi kila timu inavyokuwa inapata. Mathalan, kwa msimu mitatu ijayo, yani 2021 2022 mpaka 2023 2024, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara atapata shilingi milioni 500 kwa msimu. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 250. Mshindi wa tatu atapokea shilingi milioni 225 na mshindi wa nne atapokea shilingi milioni 200. Ni dhahiri kwamba ile ari ya kuona kwamba huchezi tu kwa sababu unacheza, unaumia, unaingia katika hali hii, inakuwa ni kupoteza muda, lakini unahakikisha kwamba unapigana kwa sababu hatimaye kuna zawadi kubwa ambayo unategemea kwamba utaweza kuvuna hapo utafanikiwa vizuri. Fedha hizi zote zitakuwa zikiongezeka kila msimu, Na ndio maana msimu wa 2028-29 mpaka 2030-31 bingwa atakuwa akipata shilingi milioni 700 kwa msimu. Mshindi wa pili shilingi milioni 325 na mshindi wa tatu milioni 275 na mshindi wa nne shilingi milioni 250. Tunaamini kuwa vilabu hivi vinne ndizo zitakuwa zinashiriki katika michuano ya kimataifa kutokana na nafasi zitakazotolewa na CAF. Kwa hiyo zinahitaji maandalizi mazuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, kuweka kambi nzuri, kusafiri na mambo mengine yatakayoruhusu maandalizi ya soka nchini. Kama tulivyosema, sasa mategemeo yetu ni kwamba baada ya kuanzia msimu mwaka huu tutakuwa tuna timu 4 zinashiriki katika ligi ya Afrika. Hivyo ndio matarajio yetu, na ndio maana unaona kwamba hata katika mgao wetu wa zawadi hizi za fedha ambazo tulikuwa tunatoa kwa sababu umeshinda, utakuwa unapata ili kuweza kuimarisha na kuweza kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Continental Football. Bonus hiyo haitaishia tu kwa timu hizo nne. Anyway, kila nafasi kutakuwa na bonus yake kuanzia msimu wa mwaka 2021-22 mpaka mwaka huo wa mwisho wa miaka 2023-24 na hadi mwisho katika kipindi chote cha miaka hii 10. Maana yetu hapa ni kwamba katika timu zote hizi za ligi tutahakikisha kwamba angalau kila timu inapomalizika msimu anapata chochote kulingana na nafasi ambayo atakuwa anapata. Kwa mfano, nafasi ya sita katika msimu hii ya mwanzo ataweza kupata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita. Mshindi wa tano, mshindi wa tano, mshindi wa tano. Mshindi wa sita anapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atanyakulia shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata milioni 50. Mshindi wa tisa anapata milioni 55. Mshindi wa tisa anapata milioni 45. Mshindi wa 10 shilingi milioni 40. Anayeshika nafasi ya 11 milioni 35. Nafasi ya 12 milioni 30. Nafasi ya 13 milioni 25. Halafu kuna yule ambaye anacheza playoff katika ile hali ya kutaka kwamba ndio hivyo anapigana, ama atabaki au atadondoka, na yeye pia ataweza kupata bonus ya shilingi milioni 20.
Thamani ya mkataba huu wa miaka 10 ni bilioni 225 673 932 673 milioni 932 350 ikijumuisha pamoja na kodi. Ni takriban dola za Kimarekani milioni 100. Ni mkataba mkubwa sana, haijawahi tokea, na ni mojawapo ya vitu ambavyo nilivizungumza wakati naomba ridhaa ya kuongoza TFF. Nilitaja vipaumbele vyangu 11, Karia First 11, ambayo baadaye tuliibadilisha kuwa mpango mkakati wenye vitu 11. Moja ya vipaumbele hivyo ni maendeleo ya ligi yetu. Nyinyi ni mashahidi kuwa ubora wa ligi yetu umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu, ambapo sasa ni miongoni mwa ligi bora Afrika, tukishika nafasi ya 8. Wametoa mataifa 10 ambao tumewatangulia wameshika namba 9 na 10 ni Nigeria pamoja na Algeria. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani. Lakini pia tutakapokutana tena kutangaza kwa mara ya kwanza TV, tunaendelea na michakato tulianza nyuma huko, lakini redio mwaka huu tunafanya mabadiliko makubwa. Msimu unaofuata sio kila redio tu mtu anashika kisimu chake pale uwanjani anatangaza. Tunampa haki redio mojawapo kutangaza, na pia itakuwa ni kiwango kikubwa ambacho pia kitaweka historia ya Tanzania. Katika hafla ya leo kusaini mkataba huu mpya, Kuvutia wachezaji bora kutoka ukanda wetu wa Afrika msimu wa 2020-2022. Lakini pia umekuja wakati muafaka, wakati tumeingiza timu 4 katika mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa ngazi ya kilabu. Ni ushahidi kuwa ubora wa ligi unaongezeka na kazi inaendelea. Kwa wale wasiofahamu tu, hii ni mara ya pili katika miaka 4 ya uongozi wangu kuweza kupata nafasi 4, ambayo ni historia toka tupate uhuru hatujaweza kupata nafasi hizo. Na ni maono yangu kwamba hizi nafasi hatutazipoteza tena kama tulivyopoteza msimu uliopita. Tutakuwa tunapata nafasi 4 siku zote. Viongozi wa vilabu mlioko hapa ndio ambao mna kazi hiyo ya kufanya. Sisi tunafanya upande wetu na nyinyi mtafanya upande wenu uwanjani, na tutawasaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda heshima hii.